Thank you, Lucy.
Kila mwaka inapofika mwezi Septemba, Sea Cliff iliyopo visiwani Zanzibar inakutanisha wacheza golf mbalimbali kuungana na kucheza mchezo huo unaopendwa, ambapo kwa mwaka huu ma CEO 65 wamekutana kwenye CEO Golf Day. Kwa upande wa washiriki, wamevunja ukimya kuhusu madai ya kuwa mchezo huo huchezwa na watu wenye kipato cha juu. Hizi ni ripoti za Ayo TV Sports kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Kwa majina naitwa Elias Soka, mimi ndo meneja wa hii klabu ya Sea Cliff Zanzibar hapa. Leo tumekuwa na mashindano yetu makubwa yanaitwa CEO Golf Day. Lengo la haya mashindano ni kualika ma CEO kutoka nchi mbalimbali kuja kujionea uwanja wetu wa gofu hapa na pamoja kuweza kutembelea Zanzibar. Hii ni mara yetu ya 7 tunaufanya huu mchezo. Kila mwaka tunafanya mwezi Septemba na huwa tunapata watu wengi sana wanakuja. Mwaka huu watu ma CEO wamekuja karibu 65 na wengine wamekuja na familia zao, wengine wamekuja na watoto zao. Kwa hiyo ni ujio mzuri ambao unaleta mambo mazuri katika ukuaji wa uchumi wetu, kwa hasa katika hii sekta ya utalii. Na lengo la mashindano haya ni kuweza kuwaonyesha watu kwamba Sea Cliff au Zanzibar hapa mchezo wa gofu unapatikana na Zanzibar hii inawezekana kucheza gofu. Mchezo huu sio wa wageni tu, bali lake ni wa kila mtu. Kwenye mashindano tumekuwa na Wazanzibari ambao na wenyewe pia wamecheza, na mtaweza kuona katika wakati wa kugawa zawadi mtawaona na wenyewe wameng'ara. Kwa hiyo hiyo ni nafasi nzuri sana ambayo inaonyesha jinsi gani kwamba huu mchezo ni wa kila mtu.
Mimi naitwa Mustafa Mhaji, mchezaji gofu wa Zanzibar. Nimeshiriki mashindano ya CEO hapa Sea Cliff. Zanzibar hasa halisi ni peke yangu hapa. Lakini wapo wawekezaji wengine hapa wenye mahoteli, wenye hoteli wameshiriki. Wengi wa South Africa wamecheza, lakini ni Mzanzibari alioshiriki hasa ni mchezaji gofu wa Zanzibar ni mimi peke yangu. Mwenzangu alipata ajali, mzee Chapu, kwa hiyo tulikuwa tushiriki pamoja, yeye hakushiriki kwa sababu ya kafanya operation wa bega. Kwa sababu tatizo moja lilikuwepo, wanasema gofu ni mchezo wa kitajiri. Kwa hiyo wachezaji wengi watu wengi wa Zanzibar wanacheza football, basketball na mchezo mingine mingine. Mchezo wa gofu alafu una changamoto, unataka lazima sponsor. Hatuna sponsor. Kwa hiyo kama mimi jilipia mwenyewe hapa $50 kucheza. Tofauti na watu wengine nacheza hatupati sponsor. Kwa hiyo mimi naomba wenye mahoteli, wenye nini nini, serikali tusaidie kuhusu sponsor kucheza. Nashukuru Sea Cliff wametukubalia kucheza kila weekend siku mbili. Kwa sababu kila kucheza hapa siku moja unalipa $90. Sisi tunacheza bure weekend hapa. Nashukuru Sea Cliff kwa kutukubalia kucheza hapa weekend bure, hatulipi senti hata moja. Kwa hiyo mashindano kama haya lazima tulipe kiingilio. Wanaweka wenyewe $50, nategemea wenyewe $40, $30, $20 ndio tunalipa tunakuja kucheza.
Kwa majina naitwa Eric Joseph Tango na ni mchezaji wa golf katika kilabu cha Lugalo Golf Club. Na leo nimekuja Zanzibar kwa ajili ya kucheza mashindano ya the CEO Golf Tournament, na mashindano yalikuwa mazuri sana, nafurahi nimeweza kucheza vizuri siku ya leo. Serikali niseme imetoa kipaumbele. Kwa mfano Dodoma kuna kiwanja kipya kinajengwa sasa hivi cha golf, na naamini katika miaka ijayo au siku zijazo viwanja vingi zaidi vitazidi kujengwa, lakini hata vilivyopo sasa vinahitaji kwanza wachezaji waliopo waweze kuvicheza, vionekane kwamba vinajaa, ili kuonekane uhitaji wa viwanja vingine kujengwa hapa Zanzibar, lakini pia Tanzania bara.